Ya Mwasiti Almasi inasema Nalivua Pendo.
Nalivua Pendo. Ni ngoma mpaka leo ni wimbo mkubwa sana huu.
Ngoma ilikuwa ni kubwa kwelikweli. Bado mkubwa.
Wimbo mkubwa sana. Ni wimbo ambao umerekodiwa pale THT, lakini niseme tu kwamba Mwenyezi Mungu azidi kumweka mahala pema Maunda Zorro.
Kwa nini?
Kwa sababu Maunda ndo mchango mkubwa sana kwenye huu wimbo. Na kama msikilizaji ulikuwa hujui, wimbo wa Nalivua Pendo wa Kake Mwasiti ni wimbo ambao ulikuwa ni wa Maunda Zorro. Maunda alijiunga pale THT kwenye miaka ya 2007 2008 tayari akiwa na jina katika tasnia ya muziki. Wakati huo kina Mwasiti hawa wakiwa ndo kwanza bado vijana wadogo wanapikwa katika jiko la muziki kwamba waje kuwa wanamuziki wakubwa. Maunda akawa ameimba wimbo huo katika melody tofauti, lakini kwa sababu marehemu Ruge Mutahaba alikuwa ni mtu ambaye alipenda kuona watu wakikua zaidi katika taaluma ya muziki, na Maunda tayari alikuwa na jina, basi akamuomba marehemu Maunda Zorro kwamba amwachie Mwasiti wimbo huu aweze kuimba yeye, walau naye akue aibukie kwenye muziki, ulimwengu mtambue kwamba kuna Mwasiti Almasi katika Tanzania ya muziki. Basi ndivyo Maunda akawa ameridhia na akamwachia Mwasiti. Mwasiti akaweza kufanya wimbo ule katika melody tofauti, lakini mashahiri yale yale ya Nalivua Pendo, na ikatokea Nalivua Pendo hii hapa ambayo ninyi sisi Watanzania wote tunaijua kama Nalivua Pendo ya Mwasiti, lakini Nalivua Pendo ilikuwa katika melody nyingine, ulikuwa ni wimbo ambao uko katika ladha nyingine kabisa ambayo iliimbwa na marehemu Maunda Zorro. Kwa hiyo niseme kwamba hata Mwasiti pia baada ya msiba wa Maunda kutokea alithibitisha juu ya hili pia na akasema kwamba anamkumbuka sana Maunda na amekuwa ni mtu wa karibu, rafiki yake wa karibu, na wote wanatofautiana. Wamezaliwa kama ni Maunda na Mwasiti wote wamezaliwa mwezi wa pili. Mwezi wa pili, wametofautiana tarehe tu, lakini mwaka ni ule ule pia.
Mwezi wa pili. Huo ule 86.
Huo huo, yani ni watu ambao mule mle.
Kaka Mwasiti na kikubwa kile.
Na sina uhakika kwenye mwaka, naweza nikawa nimekosa kidogo, lakini mwezi ni ule ule.
Mwezi ni ule ule.
Ambao mwezi Ya, ni mdogo kidogo.
Mwasiti atakuwa mdogo kidogo hapo.
Kwa hiyo mwisho wa siku amekuwa ni rafiki yake wa karibu na alikuwa akiwasaidia sana kuwajenga pale THT, marehemu Maunda, wasanii wengi pale wakisaidizana, na mwisho wa siku mpaka anakuja kuendelea kwenye muziki amekuwa na mpaka anazidi kuendelea kuwa Mwasiti na Maunda naye azidi kuendelea kuwa Mwasiti, bado walikuwa wakiendelea kuwasiliana na Maunda alikuwa akizidi kwenda kuwatembelea pale THT wakishauriana mambo kadha kadha kuhusiana na muziki. Kwa hiyo ni kazi nzuri kwa kweli.